Ya, karibu. Leo nilikuwa nataka niongelee kitu kimoja kwamba katika Biblia imeandika kwamba waheshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani. Lakini hicho kitu leo kimekuwa tofauti. Ya Biblia, hata ndugu zetu upande wa pili Waislamu wanasema bado hivyo hivyo kwamba kila dini inathamini mchango wa baba na mama, lakini vijana wa leo naona kabisa hawako hivyo. Nilikuwa namwangalia kijana mmoja kwamba ametoka huko upande wa kusini huko, sitaki sana niseme mkoa gani, sitaki niseme na nini, lakini nitaelezea zaidi tabia kwamba ukimwangalia maisha ambayo alikuwa anaishi hapa Dar es Salaam unasema da, huyu jamaa ana pesa. Je, heshima yake, maana Biblia inasema tuheshimu baba na mama tupate heri. Yeye heshima aliweka kwa vijana wenzake, heshima aliweka baa. Baa zinatumika kwa siku zaidi ya 500,000, 400,000, lakini wazazi hawapati chochote kile. Ya, unaona jinsi maisha yanavyokuwa mjini. Kwa vijana wengi leo tumejisahau kuchukua majukumu, accountability ya kulea wazazi wetu. Watu kama hao sasa ukiwakuta baba ndo mama amefariki, wanatamani mpaka waingie kwenye kaburi. Kwa sababu hawakupata muda mzuri wa kuenjoy na wazazi wao. Hawakupata muda mzuri wa kwenda hata, unakuta mzazi anaambiwa mzazi yuko hospitali wiki ya pili, yeye bado anazunguka tu hapa mjini. Jamani, hawa ni watu muhimu sana. Nakumbuka kuna siku kuna mwanafunzi wangu mmoja, mamake alikuja pale analia machozi, ananidharau huyu mwanafunzi. Kaambia, unajua kama mama amekuzaa? Akasema ndio. Unajua nini maana ya chozi lake? Akasema ndio. Akasema sasa mimi nitakutandika leo bakora ili wewe ujifunze kumpa huyu mama furaha kama alivyokupa yule mpumbavu ulipokuwa mtoto mdogo. Na ni kweli siku nilimchapa sana yule mwanafunzi. Kwa hiyo kwa ajili gani? Kutomheshimu tu mama yake. Ndio hawa leo vijana wengi ambao tunawaona wapo kwenye mabaa huko, wengi sana wamesahau familia. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme sana sana, jamani, tulee familia zetu, wazazi wetu, tuwatake care, na wenyewe walitusaidia sana tungali wadogo. Ni zamu yao sasa na wenyewe, wala tusidharau pombe, isitufanye tukadharau familia zetu. Naitwa SELESTINE the Creator. Ya, tupende familia zetu. Usije ukawa unagaragara mpaka chini siku ya msiba wakati ulikuwa unashindwa kukaa naye hospitali. Ya, tufanye hivyo.